Nyumba ya walimu 2 in 1, kwa maana ya kwamba nyumba moja yenye sehemu mbili za kuishi, ikiwa ni vyumba viwili vya kulala, sebule, choo, bafu, jiko la kupikia na store. Walimu wawili wamenufaika na nyumba hiyo ambayo imepelekea walimu hao kufanya kazi zao za ufundishaji kwa moyo wa hali yenye nguvu zaidi, na mmoja kati ya walimu hao ametoa mwanafunzi bora kitaifa katika masomo ya biashara kwa masomo ya kidato cha sita mwaka 2021 na kupelekea shule yetu kuwa ya tatu kimkoa kwa matokeo kama ifuatavyo. Division 1 tulikuwa nazo 163, Division 2 tulikuwa nazo 384, Division 3 tulikuwa nazo 92, hatukuwa na Division 4 wala Division 0. Hapa kujitokeza changamoto zaidi isipokuwa mradi wa nyumba hiyo haukuwa na miundombinu ya shimo la choo, ila kwa bahati nzuri, kwa kuwa kulikuwa na shimo moja kubwa ambalo lilikuwa karibu na eneo hilo, kwa hiyo tuliamua kuelekeza maji taka katika shimo hilo. Naomba kuchukua nafasi ya pekee kuipongeza kamati ya siasa ya mkoa wa Mwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Anthony Diallo, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza, pamoja na serikali ya CCM inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutujengea nyumba hii kwa ajili ya walimu itakayopelekea matokeo chanya katika shule yetu.
Hii nyumba ni kubwa zaidi. Ukiangalia tu hata kama sijapima zile square mita ya nyumba ile kule nikiangalia ile kule itakuwa ni ndogo. Lakini nikiangalia pia hata ubora, ukiangalia hii huku muonekano wake pia ni mzuri zaidi. Ukija sasa kuangalia na gharama unakuta sasa ni tofauti. Hii huku gharama ziko chini kuliko ile ya kule. Kwa hiyo inaonyesha moja kwa moja, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba kumbe tunaweza. Na ndio maana sisi tunamshukuru sana hata Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwenye mfano ujenzi wa madarasa kwenye ile milioni 20 kwa darasa moja tumetengenezewa, ametutengenezea ni engineer kwamba darasa moja linahitaji vitu gani ili kuweza kucontrol hizo gharama, ambao kwa makadirio tunakadiria darasa moja tutajenga sasa hivi kati ya milioni 14 mpaka milioni 15 kwa jinsi tulivyopewa ule mwongozo, na itakuwa tena milioni 20. Lakini pia na hii pia tutaitumia kama mfano mzuri kwa sababu tumemwambia engineer watupe sasa zile ramani zote zilizotumika, tuandae na BOQ yake, itakuwa kama ni baseline kwa miradi mingine ili tuweze kujua. Lakini pia kwa ule mradi wa Buchosa kama nilivyosema jana, Mheshimiwa Mwenyekiti, ule ni moja kwa moja kuna ubadhirifu kwa sababu ukikompea pia ukiangalia vifaa vilivyokuwa vimenunuliwa vingine havikufika site na havipo store. Ndio nikasema ile tu ukiangalia unakuta kulikuwa na gap ya milioni 16. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuahidi tu tutajitahidi kuendelea kusimamia na tutakuwa tunatumia hizi sasa, ndio itakuwa mifano. Kumbe kama ulivyosema tutajifunza humu humu ndani ya wilaya yetu kwa wengine ambao wamefanya vizuri. Hata mwalimu alipongezwa na kamati ya siasa ya wilaya kwamba kazi yake ni nzuri, na kitu kizuri waga kinajiuza wanasema. Umeona mimi sijasema chochote, lakini mwenyekiti amefika ameona kazi yetu ni nzuri. Kwa hiyo na mimi nakupongeza kama mkuu wa wilaya.
Tupongezeni.
Mwe mnajiassess kwa utendaji wa kazi na kila hatua. Kwa sababu mnatumia force account. Msipokuwa na uwezo wa kujipima kiutekelezaji, umeelewa, kamati zenu zikawa open, zikawa shirikishi, viongozi wa chama wakashirikishwa kwenye kamati, kukawa na uelewa pamoja na viongozi wa serikali wa maeneo haya na kujipima na kufanya tathmini mara kwa mara, tunaweza tukafika mahali tukakimbiana. Kwa hiyo mimi ndio ombi langu hilo, tusije tukapata aibu mkuu wa wilaya.
Au mkitaka kuweka parameters nzuri za kufuatwa ambayo angekuwa contractor mngesema akimaliza hii unampa certificate.
Ndio.
Sasa in this case anayesimamia hapa hand, yani eyes on, anatakiwa kila akimaliza anapata certificate ya kwenda kwa mkurugenzi kuchukua kulipwa, kuongezewa pesa. Mkifanya hiyo utaratibu mtakuwa within. La sivyo mkitumia randomly tu hivi.
Akishaona hapa pamekaa vibaya anachomoka. Sasa lazima tuweze kushikana. Check and balance kwenye usimamizi wa miradi ni kitu cha muhimu sana, mkurugenzi.